Na moja, mahali ambapo Isaya alikuwa anatabiria watu wenye haki ambao walikuwa wanamtafuta Mungu. Tutasoma mstari wa 13, 13 mpaka 16, 13 mpaka 16 kwa upesi sasa tafadhali. Biblia yangu inasema, ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake, yeye aoneaye hapo afanyapo tayari kuharibu, nayo iwapi ghadhabu yake aonaye. 14. Yeye alihamishwa, yeye aliye, underline the word alihamishwa, yeye alihamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Amen, hiyo ni mzuri. Hiyo Yosefu, amen ni mzuri. Haleluya. Atafunguliwa kwa haraka. Atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Maana mimi Bwana Mungu wako nichafuae bahari, mawimbi yake yakavuma. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekustiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na kuiambia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Sema amina. Kichwa cha ujumbe ni ya kwamba Mungu anaenda kuweka kivuli. Nisaidie kusema amina. Ninasema hivi, mtu wa Mungu, ya kwamba kichwa cha ujumbe ambao nataka kudeliver dakika chache ni ya kwamba kuna kivuli cha Mungu ambacho kitawekwa juu ya wana wa Mungu. Na anasema ya kwamba nitawaambia Sayuni, these are my people. Hawa ni watoto walio wangu. Sikiza mtu wa Mungu. Biblia katika Isaia anatabiria watu ambao walikuwa wametekwa mateka. And they were in Babylon. Walikuwa katika Babiloni. Tulisema hapa na wewe, Babiloni haikuwa mchezo. Ni mahali ambapo watu walikuwa wametekwa for 70 years. Painful. Mahali ambapo hapakuwa rahisi, mahali ambapo palikuwa na uchungu, lakini walikuwa wametekwa. Na maana walikuwa wanahitaji just a voice. Amina. Hata najua kwamba kuna mtu hapa amepokea ujumbe, alikuwa anahitaji ujumbe kama hii ambayo imeletwa na mtumishi wake. Sometimes people need a voice. Ai. Sometimes people need a word. Ai. Kuna wakati mtu anahitaji neno. Kuna wakati mtu anahitaji sauti kwa sababu ya ile hali ambayo anakutana nayo. Na ndio nimekuja kunenea watu wa Ark of Apostles. Nimekuja kunenea watu wa online, niwaambia kwamba the voice came. Hata wakati walikuwa in the distress, walikuwa katika utumwa, wametekwa mateka. Wako watu ambao wako iliyolatha kama mtu wa Babylon 70 years. Mtu ambaye amesongwa, mtu ambaye amefinyika, mtu ambaye anaangalia hope yake, haoni hope. Kuna mtu anayeangalia naona kwamba tugakwira huku, tugakwira ku, tutakufia hapa katika nyika. Niangalilie mtu mwambie, ithuĩ tũtigakua tũrĩ athĩni. Hatutakufa. Gĩkĩ kiugo ndĩrathoma matigathiĩ mbĩrĩra-inĩ, gĩkĩ watomi ndĩrathoma. Bwana asifiwe sana. Na ni wewe na mimi ambao tunazungumziwa na neno la Bwana mchana kama wa leo. Kitu ambacho hawa watu walifanya makosa, Ni kusahau. Kuriganĩrwo. Rora mũndũ mwĩre kũriganĩrwo no twatũrĩka. Kusahau. Kusahau ni hatari. Amen. Wakati mama yetu Mama Shiko alikuwa anapewa hiyo neno, nilikuwa kule juu. Nilikuwa naambia Mungu nisaidie, sie na time kwa sababu tunaangaliwa sana mpaka timekeeper anaangalia. Nilikuwa ninataka tuimbe wimbo Mama Melissa. Tuine andũ atũmere tume athuri erĩ mehingĩte ndungata ya Ngai Peter wakiwa wamefunga, mwimbaji akasema manyitanĩte moko wakiwa wamepiga magoti, maugaga atĩa? Tutikauma, hatutatoka kwako hata kama hali zitakuwa namna gani. Wakamwambia Mungu, na mimi naonaga, mimi kabisa naonaga huyo mwimbaji alikuwa na katika roho, na kama wazee waliimba hivyo na wakasema hivyo, andũ acio nĩ marathimirwo. Jujalia nini? Unajua Mungu wa mbinguni wakati unanena kitu analetaka majaribu kidogo, unajaribiwa kidogo. Ukimwambia unampenda, wamwĩra nĩ ũmwendete, agũikagĩria kagerio ndio aone hiyo upendo mahali imefika. Ui. Ukisema ya kwamba nĩnjĩtĩkĩtie, ninaamini kuna Mungu, nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai e igũrũ. Unajua wakati mtu ambaye amebarikiwa na kuwa na ushuhuda mzuri, nĩnyonete Ngai, nĩanjĩkĩte wega Ngai, anyambararĩtie Ngai. Wakati ambapo unatendewa hivyo, nĩnyonete. Ukisikia mtu amebarikiwa amuitagi Ngai, uguo tũmwĩtaga thaa ciothe Ngai, o kaũndũ gothe goka Ngai, mathĩna moka Ngai. Mtu akibarikiwa anabadilishaga mpaka tone. Nĩnyonete. Brethren, hallelujah. Na wakati ambao unasema kwamba ninamwamini, analetaka kajaribu ndio aone kama hiyo imani ulikuwa unasema kama ingali. Na inaweza pitia kwa mtoto, inaweza pitia kwa mama, inaweza pitia kwa watoto wako, ndio angalie hiyo imani ulisema. Amen. Hawa watu wakafika mahali wakasahau, wakiriganĩrwo ya kwamba ni wao tu walikuwa wamekombolewa na Mungu miaka mingi. Na maana sitaki tukae hapo, ninataka kukumbusha mtu tiga kuriganagĩrwo. Elijah era Fidel ũguo nĩũgũcoka ũmũtaũrĩre. Tiga wĩ nĩndatũmwo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ciana ciawa, watoto wa baba, tigagai kũriganĩrwo. Mahali ambapo ulitendewa, mahali ambapo Mungu alikushindania ni yeye Mungu. Wacha kusahau. Amina. Ikamwariganĩrwo andũ a Ngai twarĩa ngima na cumbĩ. Ikamwariganĩrwo rũgĩo rwarĩ rwa kũhoya. Ikamwariganĩrwo cukuru twathiĩte tarĩ iratũ. Ikamwariganĩrwo nguo ya Sunday yahũragwo Saturday.
Ona Sunday.
Sunday wĩkĩre ona ĩngĩ ĩ njigũ.
No thiĩ nayo thukuru.
Oi, andũ a Ngai, athuri mwĩkuo na atumia, kamwariganĩrwo nginya miscellaneous tũtirarĩ cia gũcenjia, tigana na ndawa.
Wende nayo.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kamwariganĩrwo, kamwariganĩrwo, si ni baba, si ni baba Ark of Apostle, kamwariganĩrwo tũgũrĩte mĩgũnda ĩna, twanjia cathedral mwanjia kũrũa nĩkĩ? Kamwariganĩrwo, kamwariganĩrwo nĩ inyuĩ ndarĩ na inyuĩ Sunday school, mũkĩambĩrĩria kĩoro mũtiarĩ. Kamwariganĩrwo, kamwariganĩrwo nĩkĩ? Kũrĩa ndanamũruta mahali nimewahi watoa, mahali ambapo nimewahi wabariki, mahali ambapo mliwahi wainua. Baba akaniambia pia watu wangu. Haleluya. Kĩrĩa kĩarĩ kĩhurunje, tigana na kũriganĩrwo. Kĩrĩa kĩarĩ kĩhurunje nĩgĩcokanĩrĩrie. I love that person. Thank you, Pastor Faith. Nĩgĩcokanĩrĩirio. These people, jaria nini andũ a Ngai? Kwa nini Mungu Peter anasema kutawanya?
No gũthoma tũthomaga andũ aya marĩ Babylon,